Mimi ni Dr. Greyson Babishomba, Profesa. Leo naomba nitoe ufafanuzi kuhusu uhusiano wa ugonjwa wa kisukari na matunda. Kisukari nitakayozungumzia hapa ni kisukari aina ya pili ya sasa ambayo ndio inayosumbua sana katika nchi za Afrika. Ile kisukari aina ya kwanza haipo sana bara la Afrika, na hii mara nyingi sana ni kama ulemavu kwa sababu kongosho inakuwa imeshindwa kuzalisha insulini kabisa. Na ile kisukari aina ya tatu ile mara nyingi sana wapata wajawazito na rudi kuwa sawa baada ya muda mfupi. Sasa kisukari ambayo inasumbua watu wengi ni kisukari type 2 au kisukari aina ya pili, ndio nitakayozungumzia hapa. Uhusiano sasa baina ya ugonjwa wa kisukari na matunda. Sukari ambayo inadhuru mwili au inapelekea mtu kupata ugonjwa wa kisukari ni sukari ambayo inaitwa glucose, ambayo sukari hii hupatikana katika bidhaa za viwandani, mfano kwenye soda, kwenye juisi, kwenye keki, chokoleti na bidhaa zingine ambazo zimeongezewa sukari. Huwaga zina sukari ambayo inaitwa glucose, ambayo sukari hii ndio ambayo inadhuru mwili na ndio hupelekea mtu kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini sukari sasa ambayo ipo katika matunda, sukari hii ni sukari nyepesi ambayo inaitwa fructose. Ni sukari ambayo haina madhara kabisa ndani ya mwili. Ni tofauti na glucose, kwa sababu nimesema sukari ambayo inadhuru mwili wako wewe ni glucose, ambayo sukari hii hupatikana hasa katika bidhaa za viwandani. Sawa? Lakini sukari ambayo ipo katika matunda, sukari hii inaitwa fructose. Ni sukari nyepesi na imedhibitika kabisa kwamba sukari ambayo ipo katika matunda ambayo ni fructose ina uwezo mkubwa kabisa wa kudhibiti ile sukari ambayo inadhuru mwili ambayo ni glucose. Kwa hiyo mgonjwa wa kisukari kula matunda ni jambo zuri sana na inamletea faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile fructose ambayo ipo katika matunda ina uwezo mkubwa kabisa wa kudhibiti sukari ile ambayo ipo katika damu ambayo inaleta shida, ambayo sukari hiyo ni glucose. Kwa hiyo mgonjwa wa kisukari tumia matunda bila shida yoyote ile, kwa sababu sukari ambayo ipo katika matunda ni sukari ambayo haina madhara ndani ya mwili wako, inaitwa fructose. Sukari ambayo inadhuru mwili au inaleta shida ni sukari ile ambayo inaitwa glucose. Mimi ni Dr. Greyson Babishomba, Profesa. Asante sana.